Na hii ndiyo sababu tunawaomba kura hata wa Chadema, hata CUF, ACT, hata wale ambao hawana chama, ili wafaidi maendeleo ya Tanzania na wafaidi maendeleo ya kweli ya Tanzania. Njombe oye! Lakini si hayo tu, tumeleta shilingi bilioni 40, vimebaki vijiji 2500. Kwa ninyi mkoa huu vimebaki vijiji 91. Hii ni sababu tosha imeyotufanya sisi pamoja na mimi nije niombe tena kura ili nikamalizie hili deni kwa wananchi, nikawaendelee kuwaletea maendeleo, tukaitengeneze Tanzania mpya. Na ndiyo maana nimepita tena hapa kuwaombeni kura. Mtanipa kura? Njombe oye! Njombe oye! Ni kutokana basi na kufanikiwa kwa kutekeleza ahadi zetu kwa kiwango kikubwa ambazo nyingi zimeelezwa na wagombea ubunge. Kule Njombe mjini kuna kijana wetu mwanasheria mzuri Mwanyika, wamempigapiga vita, lakini ni kijana mzuri sana, ni kijana safi, na ndiyo maana Chama cha Mapinduzi chini ya uwenyekiti wangu tumelirudisha jina lake. Ukiona amerudishwa jina, maana yake ni safi. Njombe oye! Ndugu zangu wana Njombe na wana Makambako, sababu ya pili iliyonisukuma kuwania tena urais ni kutokana na mipango mizuri tulionayo ya kuleta maendeleo kwenye mkoa huu wa Njombe na nchi nzima kwa ujumla. Tunayo mipango mingi sana ambayo kwa bahati nzuri yote tumeiweka kwenye ilani ya uchaguzi kwenye kitabu chetu hapa. Naomba niwatajie tu baadhi tu ya mambo tuliyoyapanga kwa ajili ya mkoa wa Njombe. Au mnasemaje ndugu zangu? Kwanza kabisa tumepanga kuendelea kuimarisha huduma za jamii hususan maji, elimu na afya. Kuhusu maji, kupitia mradi wa kupeleka maji kwenye miji 28 tumepanga kutekeleza miradi mikubwa mitatu kwenye mkoa huu yenye thamani ya shilingi bilioni 121. Hebu turudie wote, bilioni 121. Turudie tena, bilioni 121 tumezipanga kuzileta katika mkoa wa Njombe kwa ajili ya kushughulikia maji. Na nataka niwaeleze, Makambako ni shilingi bilioni 42, Wanging'ombe ni bilioni 50 na Njombe ni shilingi bilioni 29. Kweli mninyime kura tukose hizo bilioni 121? Mnataka mumchague nani ambaye hajui hizo hela zitatoka wapi? Wana Makambako, mnataka mpoteze bilioni 42 za maji? Muwe mnaoga vizuri, maji unafungua vizuri, unaweza ukaoga mara mbili, mara tatu, mara nne, na ukiwa na mshikaji wako Mnyarukoro unaangusaga tu kwenye maji, maji anayaoga vizuri. Ninyi ni watani zangu, ndio maana nimeyasema haya. Wanyarukolo oye! Makambako safi! Ndio maana ndugu zangu wa Makambako, ndugu zangu wa Njombe, nimepita kuja kuwaeleza hizi habari nzuri. Ninawaombeni kura zenu sana. Tutaendelea pia Kutekeleza miradi mingine midogo midogo ili kufikia lengo la kufikisha maji safi na salama kwa 85% vijijini na 95% katika miji yetu ikiwepo Makambako. Kwa upande wa elimu, tutaendelea kutoa elimu bila malipo, lakini pia tutahakikisha kwamba ujenzi wa chuo cha VETA Njombe kinakamilika ili kuwezesha vijana wetu kupata mafunzo ya ufundi ili waweze kujiajiri na kuajiriwa. Naomba ninywe maji kidogo, si mnaniruhusu? Ndugu zangu wa Bena mnayaita malenga. Malenga oye. Ni nini ulenga? Lulenga. Ah, basi nimekunywa lulenga. Ngoja nirunywe tena lulenga kwa mara ya pili. Ndugu zangu wana Njombe, unaona sauti imetoka vizuri baada ya lulenga. Maji ni uhai. Kuhusu afya, tutakamilisha ujenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa ambayo imefikia takriban 85%, na tutajenga pia barabara ya kwenda kwenye hospitali hiyo ambayo nimeambiwa ni kama kilomita 4, tutajenga kwa lami. Mnaonaje hayo mambo? Hayafai? Kwa sababu nimeambiwa wananchi wanahitaji sana hiyo barabara ya kilomita 4 kwa lami. Lakini sambamba na hayo, tutaimarisha hospitali ya wilaya na kuendelea kujenga vituo vya afya, ikiwemo kuvipatia vifaa vya kisasa vya kufanya upasuaji. Tunataka operation mtu ziwe zinafanyika hapa hapa Makambako, zifanyike Njombe, zifanyike wilayani, ili watu wasihangaike kupelekwa mpaka Iringa. Lakini pia hatutaki kuona wakina mama na watoto wakipoteza maisha wakati uhai ule tunaweza tukauimarisha, hasa katika kipindi cha kujifungua. Wabena wanasema no woman should lose life while giving life. Hiyo ni lugha ya Kibena ya hapa Makambako. Tumejipanga pia kutengeneza utaratibu mzuri utakaowezesha Watanzania wote wakiwemo Wananjombe kupata bima ya afya. Kitu cha kwanza, kabla ya bima ya afya ya Watanzania wote, tulianza kwanza kujenga vituo vya afya. Tanzania nzima tumejenga vituo vya afya 487. Tukajenga dispensary Tanzania nzima tumejenga dispensary 1198. Tukajenga hospitali za mikoa 10. Tumejenga hospitali za rufaa ikiwepo na hii ya Njombe. Lakini tukaongeza bajeti ya kununulia madawa kutoka bilioni 31 hadi bilioni 270. Lakini tukaimarisha ugawaji wa madawa kupitia MSD. Tukanunua magari ya kusambaza madawa. Lakini pia tumenunua vifaa kwenye mahospitali, x-ray na kadhalika. Lengo ni kuhakikisha huduma za afya zinaimarika. Ukishaziimarisha katika ground, ndipo bima ya afya inakuja. Huwezi ukapeleka bima ya afya wakati huna majengo ya hospitali. Huwezi ukapeleka bima ya afya wakati huna kituo cha afya. Huwezi ukapeleka bima ya afya wakati huna hospitali za mikoa. Utakwenda kuwatibu wapi? Tulianza na hicho cha kwanza na kimekamilika katika miaka yetu mitano. Lakini pia tumejitahidi kutoa huduma za bure kwa wazee, wanalipiwa na serikali.
Kwa watoto pia wenye umri wa miaka chini ya miaka 5 nao wanahudumiwa, lakini wagonjwa wenye magonjwa makubwa makubwa wanahudumiwa pia na serikali. Na ndiyo maana mmeona katika kipindi cha miaka 5 wagonjwa kusafirishwa nje wamepungua. Siku hizi hata operesheni za moyo zinafanyika Dar es Salaam, operesheni za kubadilisha figo zinafanyika hapa Dodoma. Na hiyo hospitali ya Njombe ikishakamilika, haya yatafanyika hapa hapa. Njombe oi! Njombe oi! Sambamba na kuboresha huduma za jamii, tutaendelea pia kujenga barabara nyingine katika mkoa huu, ikiwemo barabara ya Lupiro, Malinyi, Kilosa, kwa Mpepo, Londo, Kitanda, nyingine ni Lisitu, Itoi, nyingine Mawengi, Manda, nyingine Njombe Kibena hadi Lupembe, Madeke hadi Morogoro ambao ni Njombe boda, nyingine ni Njombe Ramadhani, Yai, Madaba hadi Madindi, majina yenu magumu, au Liganga, nyingine hadi Mkiu, na pia kukarabati barabara ya Makambako hadi Songea. Makambako oye! Njombe oye! Na ndiyo maana tumekuja tena kuomba kura. Ndiyo maana tumekuja tena kuomba kura, kwa sababu tunafahamu mikakati, tunafahamu mbinu, lakini pesa pia zipo. Hatuhitaji fedha za kukopa nje, fedha ziko hapa hapa, zilikuwa zimekaliwa na mafisadi, mafisadi tumewabana, zinaenda kwa wananchi. Lakini sambamba na hayo, tumepanga kukarabati vichwa vya treni 7 kwenye reli ya Tazara na mabehewa 21. Tutajenga pia kiwanja cha ndege cha Njombe kwa kuweka lami ili ndege tunazozinunua ziweze kutua na kuchochea shughuli za utalii katika mkoa huu wa Njombe. Lakini pia tukishakuwa na uwanja mkubwa mzuri wa lami hapa Njombe, ninyi Njombe ni wakulima wazuri, mnalima maparachichi, mna chai na vitu vingine vingi pamoja na ulanzi. Tunataka ndege ikiruka hapa iwe imejaza ulanzi wa unywe huo ulanzi wa hele wa Dar es Salaam. Lakini pia ninyi ni wakulima wazuri wa mboga mboga. Mkoa wa Njombe ni maarufu sana kwa kilimo cha maparachichi. Tunataka ndege hizo za mizigo tutakazozinunua ziwe zinakuja hapa na kubeba maparachichi kupeleka London na kupeleka Uingereza moja kwa moja. Na ndiyo maana katika mipango yetu ya miaka mitano iliyopita tulinunua ndege 11. Tutanunua ndege zingine 5 na moja itakuwa ya mizigo. Na ndiyo maana tunafanya maandalizi ya kutengeneza uwanja wa Njombe. Tunataka Tanzania iwe kama Ulaya. Naomba mniamini watani zangu wa Njombe. Tunataka kuisukuma nchi hii. Wazungu wao wanakuja wanashangaa. Hii ndiyo dhamira yangu na hii ndiyo dhamira ya chama changu. Na ndiyo maana mmeona katika kipindi cha miaka 5 tu Tanzania imetoka kwenye dimbwi la kuitwa nchi maskini, sasa imeingia kwenye uchumi wa kati. Miaka 5 mingine sijui tutaingia kwenye uchumi gani. Ndiyo maana tunaomba tuchague. Hii ndiyo sadaka yangu kwa wananchi wa Tanzania. Hii ndiyo sadaka yangu kwa wananchi wa Makambako. Hii ndiyo sadaka yangu kwa wananchi wa Njombe. Ndiyo maana nimekuja kuwaomba kura tena kwa mara nyingine.
Tumepanga pia, na haya yanahusu mkoa wa Njombe, tumepanga kupanua bandari ya Manda iliyoko wilaya ya Ludewa ili kurahisisha usafiri kwenye ziwa Nyasa. Kama mnavyofahamu, kwenye miaka 5 iliyopita tumejenga meli mpya 3 kwenye ziwa Nyasa kwa gharama ya shilingi bilioni 20.4. Tunataka ziwe zinatua mpaka Manda kwenye bandari. Kwenye miaka 5 ijayo tumepanga pia kufikisha umeme kwenye vijiji vyote nilivyovitaja 91 vya mkoa huu ambavyo havina umeme. Aidha, tutatekeleza mradi miwili ya kuzalisha umeme ya Ruhudji megawatts 358 pamoja na Rumakali megawatts 222. Jumla ya megawatts 580 zitatoka katika mkoa huu wa Njombe. Miaka 5 iliyopita tumejenga Stiegler's Gorge ambayo inatoa megawatts 2115. Inaitwa pia bwawa la Nyerere. Kwenye miaka 5 mingine inayokuja tutadili na hizi Rumakali pamoja na Ruhudji, nayo itatoa megawatts kwa pamoja 580 za umeme. Tunataka siku moja nchi ya Tanzania bei ya umeme ishuke chini, lakini umeme pia tuwe tunawauzia nje ya nchi, ili umeme utumike katika kutengeneza viwanda vya kutosha, na huu ndio utajiri, na huo umeme utatoa ajira kwa Watanzania wengi wakiwepo wana Makambako na wananchi wa Njombe kwa ujumla. Wana Njombe ninafahamu ni wakulima wazuri, lakini ninafahamu kinachowakabili, moja ya kero ni tozo za mara kwa mara wakati wa uvunaji na usafirishaji kutoka wilaya moja kwenda wilaya nyingine, hasa katika masuala ya miti. Lakini pia TRA wanatoza kodi wakati wa uvunaji, na pia inapofikishwa kwenye viwanda kuongezwa thamani, napo tena inatolewa kodi. Napenda niwahakikishie wana Njombe, hili nitalishughulikia katika kipindi cha miaka 5 mtakayonipa. Nafahamu pia ninyi wana Njombe ni wakulima wazuri wa chai. Tutahakikisha tunashughulikia swala la kiwanda cha chai cha Lupembe ili kuwahakikishia wakulima wa chai soko na bei nzuri. Njombe oye! Njombe oye! Yamezungumzwa mengine hapa kuhusu Liganga na Mchuchuma, yale yamefafanuliwa vizuri kwenye ilani ya uchaguzi, na ndio maana ndugu zangu wana Makambako, wana Njombe, ninawaombeni sana kura zenu ili yale tuliyoyatekeleza tukayaendeleze, lakini tukaendelee pia na yale mengine mapya kwa ajili ya maendeleo ya Makambako na kwa ajili ya maendeleo ya wananjombe wote. Wangapi watanipa kura? Hebu tunyoshe hivi mikono kabisa, kushoto. Njombe oi! Njombe oi! Maendeleo, maendeleo! Kamwene, Kamwene! Mapembelo, Mapembelo! Maendeleo oye!